Hey guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni mazee, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako mazee itakuwa ya muhimu sana. Shukran.
Kana yuda leta ni moro Bruno wada. Kana yuda leta ni moro Bruno wada. Macho tieko kodi kanyo nyaka zero. Bruno wuod Osiri nega gira. Bruno wuod Osiri ini biro nega. Ay, Bruno wuod Osiri. Kwach iluongo ni Rawi Jamomo. Kwach piere tindo.
Yes, sijasikia kitu lakini ni sawa tu. Yaani mkipata mtu na mnyeshee hiyo design na mechi wakubali hivyo, mnaanza kuongea paka kwa ndimi.
Si kuongea. Hii timu imetumwa na timu mingi wenye hawajielewi kikombe inabebwa aje. Sisi kama Manchester tulisema hii season tumeacha league tunakufa na kikombe moja. Na Manchester hiyo ndio mzuri ya Manchester. Hatuwezi acha kikombe zote iende hivyo. Sisi si wanawake. Na Ronald, hata nikikuuliza wewe unacheza na Manchester United hapa kwenyu, alafu instead of kuita mwanaume mwanaume, unaita mwanaume Vivian. Wewe ushaona Vivian msichana anacheza na Manchester kwa uwanja, una expect hiyo timu ifunge? Ifunge timu gani? Manchester. Hiyo ni uongo. Atletico mlitumwa na Arsenal, lakini wenye walikupea nyinyi advice ni failure. Sasa nyinyi pia ni failure.
Anza kuita watu failure ukishinda. Kuna bao imefungwa, bao ya kwanza. Imetoka kwa wing ya kulia, ikakuja ikapigwa kichwa na mtu, Casemiro akamalizia. Kwani Maguire huyu Maguire ni ule mmoja alikuwa tunajua ama kuna Maguire wa Europa League na Maguire wa EPL?
Hii ni Maguire yenye mwenye alisema he want to fight for his position in Manchester United. He's going nowhere and is ready to fight for his position in Manchester United. Maguire stage yenye alikuwa nayo kuenda kushikwa huko Ukraine, hizo mambo ya kupiga mtu ilikuwa inasumbua kwa akili yake. Sasa mpira ilitoka, vita ikakuja, ndio maana ilikuwa inasumbua Maguire. Lakini tangu aseme nataka ku fight for my position, Maguire is a very good defender. Defender mwenye unajua tukicheza tuko na captain wawili kwa uwanja. Wewe just imagine uko na principal wawili na unafanya mtihani kwa class, utaanguka? Hiyo ni uongo, huwezi anguka. Wote ni wenye wamezoea kupata answer. Na nilikwambia Manchester iko na option B, D na C na A. Sasa A na C, A na B ilianguka. Sasa tumebaki B, C na D. Alafu ikishindikana zote tunaleta Pythagorean theorem, Parothagonya theorem, so that we will win this league, tuende UEFA Champions League next season na wanyonge.
Hebu nipe man of the match.
Man of the match Master Roll, unaona venye anafunga. Unajua kufunga bao mbili si rahisi. Hata hiyo ball yenye Maguire ameleta, Leny Yoro akafunga, ilitoka kwa mguu ya Master ikitoka mguu ya actor ikienda kwa Master, Master akiletea professor, professor akaweka kwa goal. Unajua professor ni mwenye ashajua nikisimama hapa nitapata pale. Huo ni kijana mdogo anaitwa Leny Yoro, 19 years old. Akafunga. Bruno akafunga penalty. Nasikia wengine wanasema hiyo si penalty. Kuna kitu inaitwa last man, na angalia Højlund na huyo jamaa. Huyo jamaa angemshika, angefikia mpira. Hata kama angeuza, lakini angefikia mpira. Ukweli uongo? Ni correct. Sasa hiyo ndio maana referee akaitwa na VAR kuja uangalie obstruct, yani ume interfere with motion of a striker. Ndio maana huyu jamaa amepata penalty na red card. Ya Maguire, uliuliza mbona Maguire hajapata red card? Mpira ikitoka Maguire alisha win mpira. Ujamaa huyo striker ndio wa kwanza kuguza Maguire. Maguire akapenduka akamguza tena. Sasa referee akaamua ball ni 50-50. Hadi watu wa VR akasema ball ni 50-50. Nani ameanza vita? Striker. Maguire akamaliza. Utapea red aje?